Yes, of course, habari za asubuhi mtazamaji wa Costa TV, karibu tena Costa TV, na hapa ndo tunakupatia update zenye maana na update zilizotukuka kwa namna yake. E bwana, mimi ni Emmanuel Fanuel nitakayekuwa nawe mwanzo mpaka mwisho wa stori zetu za football siku ya leo asubuhi. Ni stori za mpira tunakapige hususan kuhusiana na timu ya msoka ya Simba Sports Club ambao wao kwa sasa hivi wakiongozwa chini ya kocha Daniel Cadena, wakiwa na chini ya Suleiman Matola ambaye kwa zamani alikuwa mchezaji wa timu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini Simba wenyewe walifanya maamuzi magumu baada ya kupokea kichapo cha goli 5-1 dhidi ya Young Africa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Novemba 5, akapigwa kipigo cha goli 5, goli ambazo ziliwanyong'onyesha sana Simba siku hiyo. Siku hiyo Simba ilipata kipigo kweli kweli na kukaa baada ya siku kama 3 hadi 4, siku kama 3 mbele wakatangaza kumfumushia virago vyote kocha wao mkuu Mbrazili aliyetoka Vipers. Akiwa ametoka Vipers alikuwa kocha wa unbeaten, hakuwahi kufungwa kule Vipers. Lakini Simba akamchukua akamleta katika viwanja vya Msimbazi pale Kariakoo, wakampa madaraka kufundisha kikosi chao. Lakini kocha huyu alifundisha kikosi kwa mafanikio makubwa, aliweza kuifikisha Simba robo finali katika kombe la African I mean katika kombe la Champions League, yani nikimaanisha ligi ya mabingwa Afrika, na aliweza kuipeleka timu hiyo ya Simba katika African Football League, ambao mashindano hayo yalichezewa yalifunguliwa rasmi hapa nchini Tanzania, pia Simba akimalizia safari yao pale nchini Egypt kwa kupoteza kwa goli, kwa kupoteza kwa kanuni, yani wakiwa wameshindana kwa goli 3-3, lakini kanuni ndizo zilizomlazimu Simba kuondoka katika mashindano hayo. Simba kupitia meneja yake wa habari wakatangaza rasmi kutafuta kocha bora ambaye ataenda kuwaongoza Simba katika michuano yao ya kimataifa. Hivyo Simba ikaingia katika bilinge bilinge za kumtafuta kocha huyo ambaye atakuwa bora bora zaidi ya aliyeondoka, yani kocha Robertinho. Pia wakatangaza kumtafuta kocha bora wa viungo. Zilisikika stori nyingi sana mtaani zikisema kwamba Simba kwa sasa anaweza akaenda kuongozwa na kocha wake wa zamani anaitwa Sven almaarufu Kishingo, pia akiwa na kocha wake wa viungo ambaye alipataga mafanikio makubwa sana akiwa Simba. Wachezaji walimpenda sana akiwa Simba, na wengi wanamfahamu kocha yule ambaye alifundisha Simba ama aliwafundisha Simba wachezaji walikuwa gatimamu sana, wachezaji walikuwa na fitness kubwa, na kocha huyu alitajwa sana kujiunga tena na Simba. Lakini taarifa za ndani zinasemekana kwamba kocha huyu ameshindwa kujiunga na Simba. Si Sven, si kocha viungo wote, inasemekana kwamba hela waliokuwa wanahitaji kutoka kwa Simba ni hela kubwa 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 sana, hivyo Simba ameshindwa kukidhi mahitaji yao na imewabidi tu waende kutafuta kocha mwingine. Inasemekana mpaka sasa Simba wapo mbioni kumpata kocha Jean Marine ambaye atakuja kuwafundisha timu hiyo ya Simba katika michuano ya Champions League. Hivyo Simba ipo katika mbio za kumtangaza kocha huyo ndani ya wiki hii hii kabla ya kuelekea katika michuano yao ya Champions Super League ambayo Simba wataanza na ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast. Ikumbuke ASEC Mimosas ndio timu pekee iliyotoa mastaa wengi ambao wana uwezo kweli kweli katika dunia hii ya sasa, hasa katika bara la Afrika. Mfano wa wachezaji ambao amepita ASEC Mimosas na amekuwa ni tishio kubwa sana ni Aziz Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa mwiba mkali katika mechi ya 5-1 dhidi ya Simba. Mchezaji huyo anayechezea Yanga, mchezaji huyo ukiachana huyo kuna mwingine anaitwa Pacome Zouzoua, ukiachana huyo kuna mwingine anaitwa Yao Yao Jeshi. Mchezaji wote wako Yanga. Vile vile Simba naye akaenda akanyakua mchezaji kutoka ASEC Mimosas, akamchukua Clamo Aubin ambaye kwa sasa inasemekana yeye bado ni majeruhi lakini ashatibiwa na watu wanasubiri kuona akirejea uwanjani. Inasemekana kwamba Clamo ni mchezaji mkubwa mkubwa mwenye profile kubwa sana katika nchi ya Ivory Coast kule kwao. Alikuwa ni mchezaji anayetajwa sana kuwa mchezaji wa viwango vya juu juu juu, lakini Simba wakamchukua wakamleta, lakini mpaka hivi sasa bado hajaonesha kile ambacho mashabiki wengi walikitegemea. Hivyo basi Simba inasubiriwa kumtangaza kocha huyu ambaye atakuwa mrithi wa Robertinho ambaye atakuja kuifundisha timu hiyo na kuipeleka mbele zaidi. Lakini mashabiki wamekuwa wakisikika wakisema kwamba timu inatakiwa tena isajili, lakini viongozi wamesema si lazima isajili, timu haitosajili na itafanya vizuri. Mimi ni Emmanuel Fanuel wa Costa TV, tuwe wote katika vipindi vingine vyote.